Haleluya, haleluya. Mpendo, umekaribishwa kwa jina la Yesu Kristo katika ibada ya leo. Karibu, karibu, karibu tena. Ninawasalimu katika jina la Yesu Kristo, nawasalimu ninyi nyote marafiki zangu, ninawasalimu tena, ninawapenda na ninakaribisha wageni wetu. Karibu katika chano ya watakatifu. Umekaribishwa, umekaribishwa, karibu, karibu. Haleluya. Basi tuende tuombee neno la Mungu. Baba, katika jina la Yesu Kristo nakuja mbele zako, mtakatifu wa watakatifu, najiacha mikono yako. Yesu, tunataka kusikia neno lako, tunakuomba Mungu Baba, Roho Mtakatifu awe pamoja na sisi Bwana. Yesu, fungua masikio yetu ya kiroho tupate kusikia neno lako Baba. Nitumie kama chombo ambacho kitaleta neno lako Bwana. Ondoa fikira zangu, mawazo yangu, ondoa akili zangu zote Bwana. Tayarisha huyu mama, tayarisha huyu baba, mwenye atasikia ibada nani, mafundisho ya leo. Asante, wewe ni Mungu mwema na utaendelea kuwa Mungu Baba. Shetani akiinuka na kusimama juu ya neno hii, pigana naye Bwana majeshi. Ulisema vita ni vyako, haviko vyetu. Asante, wewe ni Mungu mwema na utaendelea kuwa Mungu kupitia jina la Yesu Kristo Mwokozi wa maisha yetu, na kushukuru tunasema amen. Amen, amen, amen. Karibu, karibu. Basi twende tujifunze neno la Mungu juu ya nguvu ya neno la Mungu. Nguvu ya neno la Mungu. Mpendwa, sikia nikwambie. Unajua hii neno hii tunakuwa tunahubiri kila siku. Hii neno unakuwa unasikia kila siku usiku na mchana. Nataka kukuhakikishia kama mpendwa, katika hii neno kuna kitu chenye kiko behind hii neno la Mungu leo unasikia kila siku usiku na mchana. Usilikamate kama karatasi mpendwa, au usikamate kama ni kitu kimoja tu cha kuchezesha mpendwa. Neno la Mungu, ukijua maana ya neno la Mungu na ukijua something spiritually behind the word of God, mpendwa, hutacheza na neno la Mungu. Kwanza utaliheshimu na utapenda kulikuwa unalisoma kila siku usiku na mchana, kama ukielewa na kutambua kitu gani chenye kiko katika nyuma ya neno la Mungu. Mpendwa, sikia nikwambie. Acha nikwambie katika maandiko ya Yohana 1 mstari wa kwanza inasema nini? Ngoja nikusomee mpendwa, usikie gisi maana ya neno la Mungu. Neno la Mungu ni nini? Biblia inasema hapo mwanzo neno alikuwako, naye alikuwa na Mungu, naye alikuwa Mungu. Biblia inatuambia seme kama hapo mwanzo neno alikuwa na Mungu, naye neno ndiyo Mungu. Mpendwa, neno alikuwa kaeko bado hata ulimwengu haujamumbikwa. Sikia nikwambie, neno hii yenye tunasikia ilikuwa hata wewe na mia tulikuwa tujazaliwa. Tulizaliwa, tulikuwa mtume mama yetu, na neno lilikuwa likingali. Mpendwa, Biblia inasema aseme nini? Aseme naye neno, naye alikuwa na Mungu, naye alikuwa Mungu. Biblia inasema kama neno ni Mungu. Sasa hii neno la Mungu tunasikia usiku na mchana, mpendwa, usilizarau. Neno unasikiaga ni Mungu. Ndio maana mimi nakwambia kuna Kiswahili kimoja unasikia mimi kila siku nikihubiri nasema neno ni masemi ya Mungu. Neno kuna something behind, kitu kimoja chenye kiko life nyuma ya neno la Mungu. Sasa wakati mtu akikia kuniletea neno la Mungu, mpendwa, hapana kumudharau huyo mtu. Haijalishi huyo mtu ni nani. Akwe ni msharati, akwe ni mwizi, akwe ni muongo, akwe ni nani, neno hii we sikia nyiko inatoka kinywa chake. Ndio maana wanakuambiaga hivi, usifate mtu, fata kile kiko kinatoka mkinywa. Sasa na Biblia inatuambia kama tusikie kila kitu chote, tusikatale unabii, lakini tuupime huyo unabii. Ndio maana mtu akiwa kukuletea neno la Mungu hapana kukatala, kwa sababu neno la Mungu ni Mungu iko nasema ndani ya kinywa ya mwanadamu. Ndio maana ya neno la Mungu. Neno la Mungu, ndio maana nakwambia kila siku mpendwa, kama neno la Mungu unasikia halijakubadilika, halijakubadilisha, maana yake hauyakutanana na Mungu. Juu wakati ukikutanana na Mungu, si wote tuliokoka kukupitia kusikia neno la Mungu. Ndio maana Biblia inasema yes, imani zetu zinakoma kupitia kusikia. Kupitia ndio neno letu, ndio tunakomaa kiroho, ndio imani yetu inapanda. Kupitia kusikia Mungu anasema, ndio roho zetu zina, ndio nani, imani zetu zinakuwa zinakomaa. Sasa mpendo, kama wewe ni mtoto wa Mungu unaitwa kama ni Mkristo uliokoka, Haujabadilika, maana yake haujasikia, haujakutanana na neno. Mpendo, anakuambia haujakutanana na neno. Unajua kama ukikutanana na neno ni kama gisi unakutanana na Mungu. Ndio maana kila siku nasemaga example, ukikutanana na lori, kamio inakugonga, mpendo, hautabakia gisi ulikuwaka, lazima utapondekana. Njo kazi ya neno la Mungu. Wakati ukikutanana na Mungu, kuna vitu fulani lazima vitoke kupitia tu kusikia ile neno la Mungu. Nasikiaga mpendo, kuko vitu fulani fulani binapasha kutoka ndani. Ndio maana wakati mtu kikuwa na ubiri, unaweza kuhubiri mtu unasikia, ah, huyu mtu mbona iko nasema maneno yangu, mbona iko nasema biko sawa, limwambia. Hapana mpendo, neno la Mungu ni Mungu. Mungu iko na macho saba. Wakati neno la Mungu likikuya, linakuya kukuambia wewe, sikia kazi ya neno la Mungu. Kwani nikwambie sasa, katika maandiko ya Timotheo wa pili sura ya 3 mstari wa 16 mpaka 17. Tusikie neno la Mungu iko inatuambia nini? Timotheo anasema nini? Mungu we, sikia neno la Mungu mpendwa. Kula neno la Mungu, vaa neno la Mungu, ishi nalo, vaa. Ewa, neno la Mungu sura yake ya Timotheo wa pili sura ya 3 mstari wa 16 mpaka 17. Inatuambia aseme hivi. Aseme sikia kazi ya neno la Mungu. Maandiko yote matakatifu yameandikwa kwa uongozi wa Mungu. Unasikia? Na yanafaa katika kufundisha ukweli, kuonya, kusahimisha makosa na kuwaongoza watu waishie maisha adhiri, ili mtu wa Mungu awe mkamilifu na tayari kabisa kufanya kila kazi njema. Sikia nikwambie, neno la Mungu linatuambia kama neno la Mungu linakuja kutufundisha ukweli. Wakati ukisikia mafundisho yenye sio ukweli, mafundisho yenye iko kinyume cha neno la Mungu, hiyo sio neno la Mungu, hiyo sio Mungu anasema. Mwenye anasema pale atakuwa ni shetani. Na neno la Mungu linakuja kutuonya. Ndio maana neno la Mungu linakuja kuonya mtu toka muzambi. Neno la Mungu linakuja kukuonya ondoka mwa ukibaki mwa hii zambi, na kwambia moto utakusubiri, Jehenamu itakusubiri. Ndio kazi ya neno la Mungu inakuja kukuonya toka mubusharati, toka mubwizi, toka mubuongo, toka mu maisha mbaya. Badilika maisha yako, change. Njo kazi ya neno la Mungu. Kazi ya neno la Mungu inabadilishaka mtu. Ndio maana nikwambia mpendwa, kama unasikia neno la Mungu, unaitwa Mkristo, unaokoka. Gisi uliokokaga, gisi vile ulikuwaka, njo gisi mpaka hivi ungali au yakutana na neno la Mungu mpendwa. Au yakutana na neno la Mungu hata. Kama ukikutana na neno la Mungu mpendwa, neno la Mungu na kuyaka. Njo ile tunaitwa wokovu. Wokovu ni Mungu. Neno ni Mungu. Neno la Mungu linakuya kuonya, litakuonya tu. Litakuonesha hapana, hii njia uko naenda. Tena neno la Mungu nikwambia kitu nyuma ya ile neno la Mungu kuna kitu kiko life, kiko life, kiko life. Spiritual life. Inakuya nakwambia hiyo maisha uko nafanya haiko maisha mazuri. Nakwambia neno ni Mungu ambaye ni Mungu, iko na macho sawa, anatizama kazi zako sio unafanya. Anatizama ndani ya roho yako, ndani ya fikira yako, ndani ya mawazo yako. Neno la Mungu, kuna mahali nasema neno la Mungu linachunguza mawazo ya mwanadamu. Neno la Mungu linachunguza mpaka na mioyo ya mwanadamu. Neno la Mungu linaangalia mpaka kwenye unajificha kule, kuko unajificha kule kuzambi, kugiza. Njoo kazi ya neno la Mungu mpendwa. Hii neno la Mungu unasikiaka. Sasa mpendwa, kama mi kila siku nasema na nitaendelea kusema, ukiona gisi ulikuyaka kwa Yesu, uliokoka kungali mwizi na ungali mpaka hivi mwizi, unakuya unakutana kama vile ulikuwa mshwani, mtu wa fujo, mtu mwenye ambaye unakuwa na kasirani, unabakia vile vile ulivyo na unaitwa Mungu. Au yakutana na neno la Mungu mpendwa? Hapana. Hauyakutanana na neno la Mungu. Because ukikutana na neno la Mungu ambayo ni Mungu, kazi ya neno la Mungu atafanya nini? Sikia, twende tuangalie katika maandiko tena Waebrania. Waebrania sura ya 4 mstari wa 12 inatuambia nini? Ase, oh, maana neno la Mungu li hai tena lina nguvu. Gisi nikwambia, ndani ya neno la Mungu kuna something higher. Kuna something behind, kitu kimoja kiko hai. Na lina nguvu tena lina ukali kuliko upanga wao wote utakao kuwili. Neno la Mungu, Biblia inasema seme ni upanga. Neno la Mungu kazi yake inakuwa ni kukatakata.
Kama ni ile minyororo wanasema unafungwa, neno la Mungu likikuwa linakatakata. Wakati unasoma neno la Mungu, ndio maana jifunze neno la Mungu mpendwa. Endelea kuikamu neno la Mungu kuliko kila kitu chote. Soma neno. Ndio maana wanakuwa wanapushi watu, muingie musome neno la Mungu. Wakati ukiingia kusoma neno la Mungu, neno la Mungu ni upanga, linakuwa linakatakata minyororo, mashene, linakatakata masikio yako. Kama sikiyaki uko mtu masikio yake, itakata ile masikio, itakata kiburi, itakata kujisikia kujiinua. Neno la Mungu ni upange na kata. Mpendwa, wakukate upanga utabakia mzima au utabakia mzima? Njoo maana njoo kazi ya neno la Mungu inakuwa kukatakata kila kitu kibaya chenye kiko ndani ya maisha yako, chenye shetani alipanda, chenye kiko ndani yako. Njoo kazi ya neno la Mungu ni upanga. Endelea usikie mpendwa. Inasema tena, aseme tena neno la Mungu ni upanga. He, uko na he, unaona upanga. Hapa Ulaya sionaki upanga. Afrika piko upanga ule wa ngambo mbili. Biblia inasema iko na upanga, maana yake inakata ngambo yote. Njoo neno la Mungu. Tena inasema linachoma hata kuzingawia nafsi na roho na viungo na mafuta yaliyomo ndani yake, tena ili pepesi kuyatambua mawazo ya makusudi ya moyo. Biblia ingine inasema hivi, hii Kiswahili ni cha Tanzania, cha Kongo. Kuko kingine Kiswahili kinasema sema neno la Mungu likisha kuya kwa mwanadamu liko kama upanga, likiingia ndani ya maisha ya mwanadamu linakuya linakatakata katakata, tena liko na ukali, linaingia katika nyama. Neno la Mungu kazi yake linaingia munyama, linaingia muminofu, linaingia mudamu, linaingia mumishipa, linaingia mumisokololo, linaingia mubone marrow. Sikia Biblia kuko fasi inasema pale inaingia mpaka mu bone marrow, inaingia ndani. Neno la Mungu, kazi ya neno la Mungu. Mpendwa, munataka deliverance. Sikia nikwambie, deliverance ya kwanza ya mtu, neno la Mungu. Hii neno la Mungu hii ndio dawa. Biblia inasema linaingia mumisokololo, linaingia linakatakata, linaweza kutengua nyama na minofu, na nyama na damu na minofu na mishipa. Neno la Mungu linaingia mpaka ndani. Maana yake hata kuna vitu vyenye walitia kumwili yako, vitu vibaya, neno la Mungu linaponya magonjwa. Neno la Mungu linatosha laana. Neno la Mungu linatosha minyoro, linaondoa uchafu, mizizi yote shetani anataka kutia ndani ya maisha ya mwanadamu. Linatenganisha nyama, linatenganisha, linaingia mpaka kumisokololo, mpaka kumifupa, mpaka kuveni, linaingia. Njo kazi ya neno la Mungu mpendo. Wakati uko nalisoma, kuna kitu kimoya chenye kinaingiaka ndani ya mwili yako chenye wewe huwezi kujua ya kiroho. Kama gisi mtu wakimwombea mtu, pako kitu kinakuwa kina happen mu deliverance. Deliverance uita uiona kumacho, lakini si tunaombaka, lakini kuna kitu kenye mkiroho kunapitikanaka mambo yenye hatuwezi kujua, hatuwezi kuona. Kuna kuwaka vita za kiroho zenye zinakuyaka, ni vitu vimoja vya kiroho vinakuwaga wakati tuko tunaombea watu. Même chose na neno la Mungu, same thing with the word of God. Neno la Mungu hili sa wakati unalisoma linakuya linaingia. Ndio maana shetani apendagi watu wasome neno la Mungu mpendwa. Ndio maana ukiona omba, utaomba, mtu unaweza kufunga, unafunga hata siku mbili siku tatu au kuli, shetani kuachia kini. Sasa utaanza kusoma neno la Mungu, unaanza kusinzia. Kwa nini? Shetani anajua siri ya neno la Mungu mpendwa. Anajua siri ya neno la Mungu. Kama umu neno la Mungu muko ndani dawa na muko ndani uponyaji. Mwi neno la Mungu juu sawa wakati utalisoma linaenda kuingia wapi? Wanasema linaingia ndani ya viungo, linatenganisha mafuta ndani yake, tena jepesi kutambua mawazo na makusudi ya wanadamu. Ndio neno la Mungu. Unasikia neno la Mungu? Ni upanga mpendwa, ni gongo. Kuna mahali wanasema Waebrania 4 mstari wa 12. Kuna nafasi nyingine tena nasema tena neno la Mungu ni gongo, gongo, gongo. Inapiga. Na tena kuna mahali nasema neno la Mungu, Zaburi 119 mstari wake wa 5, wa 105. Inasema seme neno la Mungu ni taa. Ni taa mpendwa. Neno la Mungu sio taa ya kujiangalia buzuri bwako. Neno la Mungu kujiangalia gisi wiko, gisi Mungu alikuumba, pana. Neno la Mungu kama wanasema ni taa, ni taa ya kutuonesha ubaya wetu. Kama gisi nilikwambia neno la Mungu linakia kutuonya. Ni taa ya kutuonesha kwenye tunakanyaga, tuko tunaenda wapi.
Ulimwengu wetu tuko hemo ni ulimwengu gani? Dunia tuko tunaenda hemo ni dunia kitu gani? Mambo gani naendelea? Neno la Mungu linakuja kutufunulia masiri. Neno la Mungu linatupatia siri. Neno la Mungu linatufunulia mambo yenye wanadamu hawezi kujua, hawezi kutambua. Neno la Mungu inatuletea akili, knowledge yenye watu wa dunia wana wasava ba sava sijui kisi wanataka. Hawajui, hawatambui. Ndio kazi ya neno la Mungu. Ni taa, taa yetu inatuonyesha mtakanyaga wapi, mtaenda wapi, kote wapi ndio mtaenda. Na maandiko ya Mathayo 24 mstari wa 13 na 5 inasema aseme mbingu na dunia vitapita, lakini neno la Mungu haitapita. Vitu vya ulimwengu vitapita, mambo ya ulimwengu itapita, dunia itapita, mali ya ulimwengu, vitu vyote, utajiri vitapita, lakini neno la Mungu halitapita, halitaishaka, litarudia kwenye lilitokaka, ambao ni mbinguni. Biblia inasema kama katika maandiko ile ya Yohana wa kwanza mstari wa 10 inasema seme nini? Twende nikusomee pale, si ya kusomea. Inasema basi neno alikuwaka ulimwengu, na kwa njia yake ulimwengu uliumbwa. Ulimwengu haukumtambua. Aseme neno alikuwaka ulimwenguni, ambao ni Yesu Kristo. Ndio maana tunasemaga Yesu ni Mungu. Haleluya. Biblia inasema kama Yesu ni Mungu, alivala mwili wa mwanadamu njoo kwa kukuokoa mimi na wewe. Sasa inasema neno alikuwa ulimwenguni. Neno alikuwa mulimwengu ambao ndiyo Mungu. Alikuwa neno wakati alikuwa mbinguni, kisha akashuka tena akageuka mwanadamu. Haleluya. Kisha akasema njia yake ulimwengu uliumbwa. Kwa ile njia ulimwengu uliumbwa kupitia ile neno. Nani aliumba mbingu na dunia mpendwa, isipokuwa Mungu? Kisha akasema hivi, lakini ulimwengu haukumtambua. Haleluya. Ulimwengu haukumtambua. Ulimwengu haukumtambua gisi wakati Yesu alikuya. Alikuya, Yesu ni Mungu, ni Masia, lakini watu hawakumtambua. Mpaka hivi watu wangali, kuna wengine wanasema Yesu ni Mungu, wengine wanasema sio Mungu, wengine wanasema sio Masia. Waisraeli wangali wanamngoya Yesu mpaka hivi. Sasa mpendwa, sikia nikwambie, Biblia inatuambia tusikie neno la Mungu, tufuate neno la Mungu. Ndio maana mtu yote atakiwa kuletea mafundisho ambayo ni kinyume na neno la Mungu, usikubali mpendwa, sababu tunapasha kufata neno la Mungu. Mpendwa, jifunze neno la Mungu, kula neno la Mungu, ishi neno la Mungu. Kama unaona kama hujabadilika, maana yake uyakutana na ile gongo ya Yesu ambayo ni neno la Mungu. Haleluya. Kama ungali vile vile ulivyo, kama ungali vile vile wanakujua mpendwa, gisi wanakujua uliokoka, unaitwa Mkristo muokoka, lakini hakuna mabadiliko yoyote, maana yake hauyakutana na neno la Mungu mpendwa. Ulisikia, lakini neno la Mungu hayakupiga gongo, neno la Mungu haliyakusiaga siaga, neno la Mungu haliyaingia kumifupa, kuminofu, kumisokolo, haiyaenda kumisokolo. Unajua misokolo, bone marrow. Neno la Mungu lina uwezo na mamlaka kuingia mu bone marrow. Mimi si ndasema neno la Mungu ni misokololo ndio tunasemaga mkiswahili. Haleluya. Kamata mfupa, kata mfupa, ingia ndani. Utaona kuna vitu vimoja vyeupe vyeupe. Njoo ile wanaita mkiingereza bone marrow. Haleluya. Njoo kazi ya neno la Mungu. Sasa mpenda, jifunze neno la Mungu. Kama unaona kama mpendwa ungali vile ulivyo, unabaki tu Mkristo wa kujina, hauyakutana na neno la Mungu. Hauyakutana na neno la Mungu, haujakutana na upanga, hauyakutana na gongo ya Yesu Kristo, hauyakutana na ule upanga wenye uko na makali ngambo zote. Wakati ukikutana na neno la Mungu itakuvunja vunja. Si wote tulikuwa watu wa kiburi, wa kujiinua, wa kujisikia. Tulikuwa watu wa kupenda dunia, wapenda dunia. Lakini wakati neno la Mungu lilitukuta, njoo nguvu ya neno la Mungu. Ni neno la Mungu likakuja likatusiaga. Neno la Mungu likakuja likatufionda fionda. Neno la Mungu likakuja likatosha kiburi, kujiinua, kujisikia. Likatutosha tamaa ya ulimwengu. Neno la Mungu likatushusha. Tulikuwa watu wa kujiinua. Mimi nilikuwa sipendaki mtu wa kunidharau. Lakini neno la Mungu wakati lilikuja likanifionda fionda, likanifionda hivi. Unidharau, usinidharau, I don't even care. Sasa neno la Mungu likakuja kunitosha mu vitu vya dunia. Mpendwa, kama ungali mu vitu vya dunia, maana yake uyakutana na neno la Mungu. Neno la Mungu aliyakuponda. Oh mpendwa, kama ungali na mtu wa dunia, neno la Mungu uyakutana, ulilisikia, lakini uyakutanana na Yesu. Banasema kama Yesu Kristo, wanasema Yesu Kristo ni jiwe la pembeni. Hauyakutana na jiwe. Wakati utakutana na ile neno la Mungu ambalo ni jiwe linakuponda, likisha hauna choice. There is no choice. Tuliokoka bila choice mpendwa. Tuliokoka sio kwa kutaka kwetu.
Lile jiwe lilitupiga na ule upanga na ile upanga ukatukatakata, ukatuchoma, ukatulunguza, ukatushepu, ukatupatia shepu mzuri. Mpendwa, jifundishe neno la Mungu. Ukisikia mafundisho yote bila neno la Mungu, mpendwa, hiyo sio mafundisho. Usikubali hiyo mafundisho. Au mafundisho yenyewe itakuwa kinyume cha neno la Mungu. Jifunze neno la Mungu. Hakuna gisi uko Mkristo hauna neno la Mungu ndani yako. Hauna neno la Mungu ndani, utaokoka hai. Shetani kama Yesu alimweza shetani, alimtumia neno la Mungu. Sasa na wewe lazima ujifunze mpendwa, ataka verse kamoya au tuwili Mkristo, kuwa na neno la Mungu ndani yako. Jifunze kuwa na neno la Mungu ndani yako. Neno la Mungu ndio upanga, neno la Mungu ndio utamweza shetani, neno la Mungu ndio itakusaidia. Leo hii watatosha Biblia mpendwa. Biblia iko natoka iko mbali. Sasa wewe ndani yako hauna neno la Mungu na itakuwa Mkristo. Mpendo, utaishi aje? Utaikala aje? Utashindana hii majaribu aje? Batatunyang'anya hizi mabiblia ziko zinaenda. Biblia batatunyang'anya. Sasa hauna hata neno hata mwa mkichwa hauna. Na uko Mkristo wa miaka mingi. Mpendo, jifunze neno la Mungu. Kamata neno la Mungu, soma neno la Mungu. Shetani atukataliagi kuomba. Omba, funga, fanya kila kitu chote, utaona. Lakini kifika saa neno la Mungu mpendwa, jiulize, kwa nini unakuwa unasinzia? Kwa nini unaweza kufanya journée mzima? Unaweza kubaki kufone, unabakia ku telefone tu, unabakia ku television journée mzima, lakini kukamata tu neno la Mungu kusoma bila kukuya nguvu. Unajua ni nini? Mule neno la Mungu tunapataka ufungulivu. Mule muneno la Mungu tunapataka deliverance. Mule kupitia neno la Mungu tunapataka ufungulivu. Kupitia neno la Mungu tunapataka knowledge. Kupitia neno la Mungu tunapata uwezo na nguvu na mamlaka. Kupitia neno la Mungu tunavalishwa nguvu. Neno la Mungu tu mpendwa, neno. Haleluya. Basi Mungu akusaidie mpendwa, kuwa na neno la Mungu, jifunze neno la Mungu. Kama yakutana na neno la Mungu au yakutana, kama ya au yapo ungali vile ya neno. Neno. Mimi naogopa neno la Mungu, neno. Pako wengine watu wenyewe wanakuwa na imani zimoya za kukwambia mkamata Biblia, ukamate hii neno, hii karatasi, hii neno la Mungu ili litie mumai eti ulikunywe. Mimi sikwambii, sikatali, sipingi hizo maimani. Kuna watu wana hizo imani, piko wengine zinatumika na wengine hazitumiki. Siwezi kupinga hizo imani. Lakini sikia nikwambie, neno hii, neno lisome ndani ya roho yake, litie spiritually. Ubelieve ke ndani ya behind this word of God, God is there. Yeah? Believe or not that there is a word of this word of God is God himself. Sasa jitahidi mpendwa, acha kuwa na imani ya kucheza cheza. Kama hauna neno la Mungu ndani yako mpendwa, watakuchezesha kama kabumbu na kwambia mwi dunia yetu kwa emo ulimwengu kwa au utajua mambo yanaendelea. Dunia inaendelea nini? Wakati unajua neno la Mungu, mie kama unaona shetani, mie balifikaga nafasi yenye bakuniwezaga sababu nilikuwa na neno la Mungu. Meme si balipima, lakini juu nilijifunzaka neno la Mungu. Wakati niliokoka niliingia nikajifunza neno la Mungu. Ndio maana neno la Mungu lilinisave, lilinisaidia. Haleluya. Ukiwa na neno la Mungu ndani yako uko na Mungu. Neno la Mungu litaingia, litaikaa ndani, litakubadilisha. Neno la Mungu litaingia, litakupatia akili na hekima. Neno la Mungu litakufunulia mambo yenyewe watu hawaonaki. Neno la Mungu litakufungula macho ya kiroho. Neno la Mungu litakufungula masikio ya kiroho. Utakuwa unasikia vitu wenyewe watu hawasikiaki. Neno la Mungu litakupatia maneno. Neno hii mpaka utakuwa unakaa chini, mimi ndio nasemaka hiyo, wewe ndio unasemaka hiyo. Basi Mungu akubariki. Jifunze neno la Mungu na ujue nguvu yenye iko ndani ya neno la Mungu. Basi Mungu akubariki. Badilika mpendo, badilika, jifunze neno la Mungu. Tuko wakati wa mwisho, wakati ambayo tuko emo ni wakati ambayo mkamate wa Kristo, tafuta ukule neno la Mungu, ishi neno la Mungu, meza neno la Mungu, ingia neno la Mungu. Sababu wakati Biblia bakibeba mpendwa, bakibeba Biblia utakuwa wapi mpendwa? Utaenda kutafuta Biblia hautaipata. Lakini wakati neno la Mungu likikuwa ndani yako, jifunze hata vasi moya, mbili, tatu, tia ndani yako. Biblia inasema kama kuna mahali kote walikuwa wanaambia watoto wa Israeli, aseme mkamate neno, muitie muandiko kumamio, muandike kubibambazi vya nyumba yenu. Haleluya. Kwa sababu Mungu alikuwa anajua kama kuna wakati yenye neno itapotea. Leo hakuna neno. Leo neno lishakatika, lishaisha, neno limeisha kabisa, limeenda, neno limetwistia, wamelitwist neno, walimelitwist neno la Mungu. Sasa kitu cha unapasha kufanya, jifunze neno la Mungu.
Ishi ndani ya neno la Mungu muna nguvu, muna deliverance. Neno la Mungu na baraka. Neno la Mungu baraka iko mule muneno la Mungu. Neno la Mungu liko na kila kitu chote. Muneno la Mungu muna baraka. Muneno la Mungu muna deliverance. Muneno la Mungu muna kila kitu chote. Basi Mungu akubariki. Tujifunze neno la Mungu, tujitahidi funze kila siku, soma neno la Mungu hata peji moja mbili kila siku, mbele ulale au lamuke, soma tu neno la Mungu, utaona venye Mungu atakufanyia. Basi Mungu awabariki. Amen.